الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa darasa yetu inaendelea na leo tumebahatika tuko na shekhe letu, mwanachuoni wetu, baraka yetu As-Sayyid Ahmad Ahmad Badawi, na ni moja ambao mimi huwa namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe umri kama wake na niweze kufanya kazi kama yake insha Allah Ta'ala, akiwa miaka 80 na apande na ashuke. Hivi sasa nikizungumza na yeye naambia Sayyidi, uko hapa wewe ni mwenyewe, si sisi hapa wanafunzi, lakini anaambia watoka Tanzania hivi hata kwenda popote. Alhamdulillah, hiyo ndio inaitwa ulul himma, kazi zote na umri kuiona kila kitu, kujibidiisha. Alhamdulillah, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumpa umri tawili wa taa na baraka, na sisi tupate baraka zake inshallah taala, na tutakuwa na yeye biidhnillahi alkarim dakika za baada ya adhana inshallah taala, atupe na sisi baraka biidhnillahi alkarim inshallah taala. Tukiendelea na ile darasa yetu inayoendelea, silsila ya kuzungumzia umuhimu wa riziki, moja kwenye jambo ambayo huamindikiwa mwanadamu ni ile riziki yake. Kabla hata hujakuja hapa duniani, ni ile riziki yako kwamba wewe umeandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Hasan al-Basri alipoulizwa, mbona wewe huingilii kwenye mambo ya haramu, kwenye biashara za haramu, kubabaishwa na riziki na nini? Akasema, alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'anna qalbi, nimejua hakika kwamba hakuna yoyote ataweza kufanya ujanja achukue riziki iliyoandikiwa mimi akazichukua yeye. Fatma'anna qalbi, moyo wangu umetulia, si lazima nifanye mambo yanayokuwa hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katulia, nikaendelea pole pole na mambo yangu. Sasa na baraka tulizungumzia ni moja kwenye neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inapoingia baraka kidogo kinakuwa kikubwa. Baraka ikiingia kwenye umri, umri mdogo kabisa, tukiangalia umri wa Imam An-Nawawi akiondoka hata 50 hajafikisha 40 na 44. Sasa lakini amepata baraka kwenye umri wake. Leo vitabu vyake vachapishwa dunia mzima, Riyadhus Salihin, hakuna siyojua kitabu hichi cha hadithi 40 Nawawi hichi chake dunia mzima, madrasa, watoto msikitini, mashekhe wameandika vitabu kusherehesha kitabu chake. Yeye akiondoka hapa duniani ana miaka 44. Sasa pia baraka kwenye umri, baraka kwenye riziki. Mwenyezi Mungu akikutilia baraka kwenye riziki, alhamdulillah, kuna lazima kubabaishwa. Kile cha halali aliyokupa akutilie baraka, hakuna neema kubwa kama hiyo. Baraka kwenye ilmu, Mwenyezi Mungu amekupa ilmu, lakini amekutilia baraka ile ilmu umeifanyia kazi kwa muda mchache. Kwa mfano ndio Imam Nawawi tena umri wake Mwenyezi Mungu amemtilia baraka na ilmu yake amemtilia baraka kwa muda mchache alifanya kazi. Waambiwa leo wengi wakatumia miaka kusoma yale aliyoandika yeye, watakuwa umri unamalizika na bado hawajafika. Na baraka kwenye amali yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umri amekupa hata ukawa ni mdogo, lakini amekutilia baraka kwenye amali yako. Sahabiyun jalil Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu wardah, waambiwa na alikuwa mmoja kwenye wakubwa wa Madina. Alipopata da'wa ya Sayyidina Mus'ab ibn Umair aliyotumilizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kufanya da'wa Madina.
Akasilimu na akasilimisha wafuasi wake wote, na akafanya kazi kwa muda mchache. Mwenyezi Mungu amemtilia baraka kwenye umri wake. Waambiwa akisilimu alikaa na miaka 30, akiondoka duniani 36. Kwenye vita vya Uhud ameuawa na Saidina Jibril akaja akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ihtazza arshu rrahmani bimauti Sa'd, arshi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala imetetemeka leo kwa kufa kijana kama huyu Sayyidina Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu wa arda. Sasa ndio tutaangalia insha Allah taala sababu tulizozungumzia takriban 10 za kupata baraka kwenye riziki zetu wiki iliyopita, kupata baraka kwenye riziki zetu. Leo insha Allah the opposite, sababu za kukosa baraka kwenye riziki zetu. Na ni msiba mkubwa kabisa ikiwa Mwenyezi Mungu amekunyima baraka, ikiwa kwenye umri wako hakuna baraka, ama ilmu yako haina baraka, ama amali yako haina baraka, ni msiba mkubwa sana. Na moja kwenye sababu ya kunyimwa tutakuja kuzieleza ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, ni kwa sababu ya madhambi yetu. Baraka Mwenyezi Mungu ameondoa kwa sababu ya madhambi yetu, wa yafu an kathir. Sasa tuendelee inshallah kuzungumzia na kuangalia zile baraka, sababu ya kuzipata na kukosa. Tulizungumzia kuzipata. Kwanza tulisema kuzipata zile baraka ni at-tabkiru fi talabi rizq, kuzipata ni kule kuamka mapema, kwenda mbio mapema kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea dua watu wanaokwenda mbio, wanaonangana asubuhi mapema, akasema Allahumma barik li ummati fi bukuriha, E Mola, watilie baraka, wape baraka ummati wangu wale wanaokwenda mbio. Lakini wewe umekula miraa ukalala, salatu alfajiri umeikosa, umekosa baraka. Na mpaka dhuhuri imepita, uamke saa 9. Sasa nataka uangalia kazi kidogo, fuatilia huku na huku, tayari wengi hata washatoka kazini na kupumzika. Sasa moja kwenye kupata baraka ni kwenda mbio mapema asubuhi, kutawakkal ala Allah. Sasa opposite yake anasema tawakkul abd wa adamu akhdhihi bil asbab, kule kuwa ni mvivu, kutojali, kukaa wewe, kutoenda mbio, al-akhdhu bil asbab, kwenda kazini kufanya, ni moja kwenye kukosa baraka ya riziki zako. Ndio utaona kwenye sala ya Ijumaa mara nyingi usomwa hizo aya ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a, mwisho wenda akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardh. Ili kumeshamalizika sala, mmefanya ibada, mmeitikia kwamba idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati fas'au ila dhikrillah, kimbieni, nendeni haraka kwa ibada ya sala ya Ijumaa. Mwisho anasema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardh wabtaghu min fadlillah, nendeni sasa mkazengee riziki, fadla za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio naambiwa wavivu sikina Saidina Umar akiakataa kabisa, unaambiwa walikutana wengine masahaba huko msikitini wako, akawajia Saidina Umar kuwatoa, musikaekae hivi, nendeni mwende mbio. Akawaambia kwamba mbingu, anna samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, kwamba mbingu zitakuja zilete dhahabu ama fedha iteremke, ombe dua na nini. Nenda al-akhdhu bil asbab, nenda mbio, soma, fungua duka, fanya, lakini uamini ndani ya moyo wako kwamba mimi kile niloandikiwa na Mwenyezi Mungu ndicho nitakipata. Usiamini kwenye moyo wako kwamba ni dhikiri ndio itanilisha. Usiamini kwenye moyo wako kwamba ni dawa, lau si dawa hii mimi nisingepoa. Hapo sasa ndio nini? Dawa ni sababu, dhikiri ni Basi kile kindege hakingekula, kingekaa njaa. Hasa al-akhdhu bil asbab, kwenda mbio na kuwa wachukua zile asbabu riziki, kufanya kwenda kazini ni moja, ndio tunaambiwa arrizqu baina saqain. Toka wewe tawakkal ala Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale aliyokuandikia ukusaidishia na akakutilia baraka. Sasa kule kufanya uvivu, kule kutojali kwenda, pengine nikae, afadhali ni muombe huyu ni muombe yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam kataza moja kwenye masahaba, usiombeombe hivi, nenda, huna chochote. Akamwambia Rasulullah, na hichi kinguo changu, akakiuza, akauzia masahaba, nenda pesa nusu, kula nusu, ufanyie, nenda kanunue kamba, beba kuni, kaziuze kuliko kumuomba muomba mwanadamu. La tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu. Ikiwa na haja zako mkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu leo ukimwomba, kesho ukimwomba, kesho kutwa ataanza kutukana. Sasa ya kwanza ni kwamba ujibidiishe kwenye kutafuta riziki, tuache kuwa makasila na magumu kutegemea watu kufanya, tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atatutilia baraka kwenye riziki zetu. Ya pili tulisema sababu kubwa ya kuchangia kupata riziki na baraka kwenye riziki ni takwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Mwenyezi Mungu hukutolea njia, hukupa riziki mahali ambapo hata hukudhania na hukutilia baraka. Madamu muogopa Allah, fanya adhkari zako, wasali kwa nyakati, lazima Mwenyezi Mungu inshallah atakutilia baraka kwa zile riziki. Kwa kazini hapa waendelee wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kazini, huyu amekuja yomba watu wa sadaka kidogo, atakutilia baraka kwenye riziki zako. Sasa ndio shair anasema, alaika bitaqwallahi in kunta ghafila, na kuhusia ama na kusisitiza, alaika bitaqwallahi in kunta ghafila, ikiwa umeghafilika, waenda mbio na dunia na umepelekwa mbio na dunia, humchi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala ukitaka riziki na baraka kwenye riziki. Akasema yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqak. Utaogopa vipi wewe ufukara, ukosa riziki, na ikiwa mwenye kuruzuku ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka yule tungu amsahau leo moja, ama hata president akawachiwa siku moja ya kuruzuku hapa Kenya, hata dunia mzima, hapa Kenya awalishe mtanga peke yake. Nenda baharini, chukua mchanga walishe. Gari ingekwenda mara iko jamu, mara kitu fulani, mara tairi imepasuka, mara mchanga. Asikupe chochote, nyama mengine, alishe watu mchanga peke yake. Yuko huko Nairobi, akianza huko atoke Nakuru, atoke ende hapo na kufika hapa Mombasa mpaka siku ya pili itafika. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio alipoulizwa al-Imam Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajha, siku ya Kiyama Mola atawahisabu vipi umma huyo wote mabilioni? Na tena amesema inna Allaha sari'ul hisab, watu wote na kila mmoja angalie kesi yake. Akasema Mwenyezi Mungu anawaruzuku vipi hawa mabilioni na matrilioni ya wale tunaowajua na wale hatuwajui, wakati ukifika anapata mpaka yule tu, mpaka yule nyoka hamwachi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ule muda mchache anawaruzuku dunia mzima Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Moja ya ahbabu fillah, kwenye kukosa baraka kwenye umri, kwenye riziki, kwenye amali ni ityanu maasi wa muharramat, kufanya maasi, kufanya machafu. Haya umeharamishiwa na Mwenyezi Mungu kuyafanya, haya umeamrishwa huyafanyi, inakuwa ni sababu kubwa ya kukosa baraka kwenye umri wako, kwenye kazi yako, kwenye riziki zako.
Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi akasema, wa min uqubati al-maasi, hoja kwenye adhabu hapa hapa duniani ya maasi ya mwenye kuwa yuogelea yale maasi, annaha tamhaqu barakata al-umri, yoendelea kufanya maasi na machafu na mazinaa, umri wako utakosa baraka. Waenda umezini pale pale kwenye zile zinaa upate AIDS. Sasa hata kama una umri, wewe ni mgonjwa, wewe ni taabani, wewe uko hospitali, wewe umri wako uko wapi? Sasa maasi yanatoa baraka kwenye umri wetu, anasema. Ndio moja, kijana mcha Mungu alikuwa ataka kuoa, akamwona msichana, akazungumza na yeye kila kitu, akakubaliana kwa simu, akamwambia nataka lazima nikuone, mimi nikuone ndio tukubaliane. Ambia sawa. Shetani akawasukuma, wakaenda mahali peke yao, wako na faragha mzuri. Akamwambia sasa tushakubaliana, tuwaoana karibu, si tuweza kuanza kazi mapema na starehe zetu mapema. Huyu akasema mimi nimemwasi Mwenyezi Mungu kule kukaa na yeye tu peke yetu. Mtume wa sala sema mwanamke na mwanamume akikaa peke yake faragha watatu na shetani. Kule mimi nilifanya hivi, nimefanya makosa, nitajitoa vipi mimi kwenye shida hili? Sasa akawa ameogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nifanye nini, nifanye nini? Na huyo mwanamke yoendelea tu, acha kidogo, hata kidogo, hata leo tu tutatubia. Wala taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Akasema Mwenyezi Mungu amemtia hikma kwenye akili, akamwambia alipoona huyu sasa hivi ataka kuanza relationship yetu na maasi, huyu tukienda mbele itakuwa vipi hali yake? Afadhali nitafute njia ya kuachana naye kabisa. Akamwambia pole, mimi siwezi na ninakuhurumia wewe, sikujihurumia mimi, nina AIDS. Akamwambia mimi nina maradhi ya AIDS. Akamwambia hapo hakuna shida, mimi pia nayo, basi itakuwa vizuri sana ukistarehe, mimi pia nayo na wewe unayo, itakuwa khalasi. Sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniokoa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yatafuta njia ya kumkimbia Mwenyezi Mungu amemtolea njia kwenye angekuwa amefanya machafu hayo, ameingia kwenye AIDS na maradhi, waliyadhu billah, angekosa baraka ya umri wake, lakini Mwenyezi Mungu amemwokoa kwenye shida kama hili. Ibn Qayyim anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkosesha baraka ya umri mwanzo. Mtu mwenye kuendelea na maasi na machafu hukosa barakatal umr wa barakatal rizq. Riziki zako hata zikawa vipi, Mwenyezi Mungu Subhanahu utakwenda mbio, watafuta za haramu, watafuta hapa na pale, uibe, ufanye, baraka ile kidogo alokupa Mwenyezi Mungu huto tulia, ukawa na qanaa. Utakwenda utafute hivi, fanye hivi, fanye vituko na nini, Mwenyezi Mungu ashaitoa baraka kwenye riziki zako kwa sababu ya maasi unayoifanya kumasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa barakata alilm, unakosa baraka ya elimu. Wewe hata kama ni mwanafunzi, hata kama ni mwanachuoni, umepewa elimu ukawa waendelea kumasi Mwenyezi Mungu, basi ile elimu itakuwa haina baraka. Hata ukazungumza vipi, utoe khutba kiasi gani, watu hawakusikizi, wakuone mahali wafanya machafu na nini, uje hapo uzungumze. Ibda bighairi binafsika kabla ghairika fanhaha. Ndio Mwenyezi Mungu kwenye Sura Al-Baqara anasema, ta'muruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Kumweleza watu fanyeni haya, fanyeni yale, fanyeni yale. Ndio siku ya Kiyama yule mwenye kuwa yuwaahidi watu kuwapa mawaidha ni mmoja kwenye wale wanaoadhibiwa haraka. Wale walikuwa atakuja mtu anamuona shekhe fulani yuko motoni yuadhibiwa. Wewe shekhe, si ni wewe ulikuwa ukituambia tufanye haya ni mazuri na haya ni mabaya, mbona uko hapa? Akaambia nilikuwa nikiwaambia fanyeni mazuri, nilikuwa mimi sifanyi.
Na wacheni mabaya, mimi nilikuwa ndio nikiyafanya sana kwa siri. Ndio moja alikuwa akifasiri ile aya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, tupata pepo, radhi za Mwenyezi Mungu, mafanikio na yote, mpaka kutoa kile mnachokipenda zaidi. Hasa kijana wake alikuwa kwenye darasa hilo, sema lazima mmoja kwenye masahaba akamwambia, Rasulullah, Bairuha, mimi shamba langu ninalipenda sana, lakini nalitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliposikia aya hiyo, hasa huyu shekhe akatoa hayo mawaidha vizuri, yakawa kijana wake yamemathiri. Akaenda nyumbani akatafuta ile kanzu nzuri ya baba ambaye ni shekhe aliotoa mawaidha, akaitoa, yuaenda kuitoa sadaka. Baba kufika nyumbani akamwambia, kuna nini tena, fanya nini? Akamwambia, mimi naenda kuitoa sadaka hii, ninajua ipenda sana. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Akasema, regesha regesha, sisi hunena na watu hufanya. Sisi kazi yetu, thawabu zetu sisi hunena na watu hufanya. Sisi thawabu tutapata kule kwenye kunena. Sasa lazima tuwe na sisi tukitaka barakatul ilm, tuwe na sisi tunafuata tunayosema. Lazima nasema Ibn Qayyim nyingine ni wa barakata taa. Kimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona wasali wafanya huathiriki na ile swala. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Utaona waendelea tu na machafu yako, waendelea tu na nini? Ni kwa sababu baraka imetolewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa baraka kwenye taa yako kwa sababu ya maasi unayoyafanya. Sasa ile taa yako haina ladha. Ndio Ibn Qayyim akaendelea kusema, wa biljumlati annaha tamhaqu barakata ad-dini wad-dunya. Maasiya, kule kufanya machafu, inatoa baraka ya dini na dunia. Dunia yako na akhira yako huwa inaharibika kwa maasi. Ndio tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Hasan al-Basri kwa yale mambo manne aliyoeleza, kwanza kuhusu riziki, nyingine akasema wa'alimtu anna Allaha muttali'un alayya fastahyaitu an yarani fi ma'siyati, nimejua kwamba Mola wangu yuaniangalia hivi, nikaona haya mimi nitakapokuwa nataka kufanya machafu na maasi, na pale Mola yuaniangalia, na hapa ameniwekea CCTV, Raqib na Atid ambao hazizimi hata sekundi moja. Tulisema sana, ukiona kule kona iko CCTV usiogope sana, mara nyingine stima huenda, mara nyingine memory imejaa, lakini hawa wako na wewe from the minute you come uje hapa duniani mpaka uondoke, hata sekundi moja hawachukui break mpaka kuingia chooni wala kula wala kupumzika. Sasa ndio akasoma aya, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, ndio akapata hawa watu wa Makka, watu wa mji wa Makka, amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu, wamekidhibu wakakataa, walimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, wakapata punishment ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa machafu na mabaya ambayo walikuwa wakiyafanya. Mwenyezi Mungu asema lau amanu, lau wakaamini Mwenyezi Mungu kweli, wattaqu la fatahna alaihim barakatin min samaa, mvua, mimea, wanyama wote. Leo utaona mara nyingine mitihani, watu wanalia, biashara mbaya, wanyama wanakufa, mvua hakuna. Sababu ni sisi, sababu lazima ni sisi. Angalia maasi vile ni hatari, mtu hunyimwa baraka. Imam Shafi'i, mtu mwangalie yeye na tuangalie hali yetu. Alikwenda mara moja, amemuona mwanamke yupanda kwenye farasi, na kule kwenye kupanda mguu wake kidogo umefunguka, akauangalia kidogo tu hivi, mguu chini kabisa, huku chini. Sasa ameuangalia, Na yeye alikuwa ana memory kama ya kompyuta, akisoma vitabu hivi mara moja tayari amezishika. Mara yaenda yajaribu kuhifadhi, hazipandi, haziendi kama vile. Akaenda kwa shekhe lake akasema, shakautu ila Wakii, huyu shekhe wake, sua hifdhi, mbona hifdhi yangu imeingiwa na matata kidogo. Faarshadani ila tarki almaasi, akaniambia, akaniongoza, akanipa mawaidha kuacha maasi. Na alivyokuwa mcha Mungu akasema, waallamani anna alilma nurun, amenijulisha mimi, amenifundisha, amenieleza kwamba elimu ni nuru, wa nuru llahi la yuhda liasi, na nuru ya Mwenyezi Mungu hapewi hadi ya kwa mtu anamuasi. Ikiwa yeye angalia tu kidogo, ameona tu kidogo hicho, kwa sisi piga Facebook, mwanamke tukutuku, tembea hapo uchi, fanya hivi, hali yetu iko vipi? La, Mungu atustirie. Hasa na moja kwenye sababu ya kukosa baraka kwenye riziki zetu tulisema ni maasi. Sayyidina Ali anasema radiyallahu anhu Allah, idha kunta fi ni'matin far'aha, ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa neema uitunge, uitumie kwa njia ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, fa inna dhunuba tuzilu ni'am, madhambi haya kimbiza, uondoa neema unazopewa na Mwenyezi Mungu. Ukizitumia zile neema za kumuasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukosesha baraka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa khutha bi ta'ati rabbil ibadi, tumia zile neema kumwabudu Mola, kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa rabbul ibadi sari'un niqam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Thauban radhiyallahu anhu ardah, akasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innal abda la yuhramu rizqa bidhanbi yusibu, mtu hukoseshwa riziki ama hukoseshwa baraka kwenye riziki zake kwa sababu ya machafu na mabaya anayoyafanya. Ona, hakuna riziki baraka kwenye riziki, hakuna baraka kwenye watoto, baraka kwenye angalia, rejea nyuma, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jiulize kuna jambo gani ninalolifanya ambalo halimridhishi Mola subhanahu wa ta'ala, ujirakibishe. Lingine tulisema sababu ya kupata baraka kwenye riziki ni kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, tawapa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na sababu ya kukoseshwa baraka kwenye riziki zetu ni kuzitumia neema zile, kukufuru zile neema, kuzitumia kwa njia mbaya. Macho haya ni neema, kule kushukuru ni kuyatumia kwa njia ya kuridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiyatumia angalia machafu, afanya haya na yale, ukushukuru ile neema, umeikufuru ile neema, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakukosesha zile baraka. Sasa macho na neema, tukikufuru kuzitumia zile neema anapotaka Allah, tusimshukuru, wewe tunalalamika tu, shida hapa, shida pale, shida basi, ile shida tu wewe. Shukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu, undhuru ila man huwa asfala minkum. Mtume wa sallam, mwangalieni yule wa chini. Ikiwa wewe una mguu, kuna mwenzako hana ule mguu. Ikiwa wewe walalamika kutembea na miguu, kuna mwenzako yuatambaa kule barabarani, hata kuvuka barabara ni hatari. Ikiwa wewe una mgonjwa kidogo huko msikitini, walalamikia huyo na huko, na mwenzako yuko kwenye koma miaka 5. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, zile neema tuzitumie kwa njia ya kumridhisha yeye, na alafu tuzoeze ulimi wetu kumshukuru. Alhamdulillah ala kulli hal. Tumumin, wewe ukiwa umepata mtihani wapata thawabu, kusubiri. Umepata neema kuishukuru wapata thawabu. Pande zote mbili wewe huna hasara. Pata mtihani, ni darul imtihan hapa. Hapa ni nyumba ya mtihani duniani, sasa kuletwa kustarehe na nini, sawa, fanya yote raha zote, lakini ni nyumba ya mtihani. Hakuna kitu chochote kinadumu hapa duniani. Una afya inakwenda, una mke wako atakwenda yeye ama atakwenda wewe, una watoto wako watakuacha ama watawawacha, una mali utakuwa maskini ama kuyakosa ama kwenda kaburini, una chochote. Una afya utaikosa, una Jana utakuwa mtu mzima. Hakuna chenye kudumu hapa duniani, ni akhira ndiyo nyumba ya starehe na raha na yote. Sasa lingine hiyo ahbabu fillah, sababu ya kupata baraka kwenye riziki ni al-infaqu fi sabilillah, kule kujizoweza kutoa hata kama ni shilingi 10, toa kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alisema Subhanahu wa Ta'ala, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, ukitoa kitu atakupa badili yake Mola Subhanahu wa Ta'ala na akutilie baraka. Na kwenye hadithi al-Qudsi anasema jalla jalalu, ya ibn Adam anfiq unfiq alayk, wewe toa na mimi nitakupa. Sasa moja kwenye sababu za kukosa baraka ni al-bukhl, kule kwa bakhili, choyo, kukataa kutoa. Nasema watu sampuli mbili wamepata hasara hapa duniani na akhera. Huyo bakhili mali yake yeye amekuwa yualinda tu, halishi watoto wake, hali yeye, hatoi sadaka, yualinda yalinda yale mali mpaka aondoke, wale watoto ndio waje wastarehe nayo. Yule amepata hapa hasara duniani na akhera, manake angeweza kustarehe hapa alhamdulillah, na akafanya sadaka jaria, ameondoka yuendelea kupata thawabu, lakini ameyakalia ngumu, akiondoka hapa yeye amejisumbua na kule pia amejisumbua. Kuna moja ameletwa kwenye TV akasema, mimi wiki mzima ni milionea mzunguni, akasema mimi wiki mzima kula shilingi 500 mkate na maziwa, nanunua mkate naenda nao pole pole na maziwa 500. Yuko tu maskini wazilinda zile pesa, wazilinda zile ni zikamaliza. Ashaitanu yaidukum alfaqr, shetani usitoe, fanya hivi ta, lakini toa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile hadithi aliyosema, ma min yawmin yusbihu alibadu fihi illa malakani yanzilan, kila siku kuna malaika wawili wanaomba dua, moja kusema Allahumma a'ti munfiqan khalafan, yule mwenye kutoa mpe badili yake, mtilie baraka, na waati Allahumma a'ti mumsikan talafan, yule mwenye kuzuia ubakhili, amekataa hatumie wala hamfaiki watoto wake wala yoyote, akoseshwe mali yake, akose baraka kabisa, ama apokonywe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine lenye kusababisha kukosa baraka kwenye riziki ni kule kukataa kutoa zaka. Yale mali waendelea wewe kuona kwamba ni kuendelea kule kuzuia ile haki ambayo ni fungu la Mwenyezi Mungu la kuwapa wenyewe maskini, umekataa, yatakuwa sababu mali yako yakose baraka hapa na kule uchomwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni darsa mrefu yenyewe ya zaka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man atahu Allahu malan falam yuaddi zakatahu, Mwenyezi Mungu yule ambaye atampa mali ni neema, aende azuie na asitoe zaka, muthila lahu, atafanyiwa yale mali, afanyiwe shujaa aqra, afanyiwe nyoka huyo, iwe imefunga funga siku ya Kiyama, aliyadhu billah, ambiwe haya ndiyo mali ambayo umekataa kuyatoa, na awe atachomwa. Darsa mrefu inshallah taala ya zaka. La muhimu hapa ni ukikataa kutoa haki ya yale mali aliyoamrisha Mwenyezi Mungu wale maskini wasipate, basi ujue nawe baraka utaziona kwenye riziki zako. Lingine ni kukosa baraka kwenye riziki ni kule kunasibisha wengine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile fadla alokupa amekufanyia neema, lakini lau si digrii yangu mimi singeweza kujenga, lau si digrii yangu singeweza kupata hizi pesa, lau si dawa hili singepoa mimi. Hayo ndio maradhi wengi maskini huona ile digrii sawa, lazima tusome iqra. Sisi.
Ni ummatu iqra, tusome, lazima tusomeshe watoto wetu, lakini ile kwenye moyo ile tawakkul ala Allah, kumweleza, kumjenga mtoto kwamba ni mwenye kutoa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tuwajenge hivyo, lakini tukinasibishia wengine, haya nenda kwa mwingine. Lakini ikiwa wewe umeipata, umejua, umeikubali hii neema kutoka kwa Allah, umshukuru, atazidi kukupa. Lakini ukienda, mimi ni degree, mimi ni daktari, mimi ni yule, kama si yule kunipa mimi, mimi singeweza kupata, kufungua, kujenga. Sawa na kufanyia mema ni sababu aliyokusakhirishia ni Mwenyezi Mungu, lakini si yeye aliyokuruzuku, alikufanyia fadhila kubwa, wala tansau alfadla bainakum, lakini aliyomwezesha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule kuacha wajibat ama faraid, kuacha wajibat ama faraid, kufanya maasiya ni sababu ya kukosa baraka. Kuendelea sababu za kukosa baraka kwenye riziki zetu ni kula haramu, kuendelea kwenye biashara za haramu, biashara za riba, kule kuapa wallahi hivi, wallahi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hizo viapo zapeleka biashara, lakini zafuta baraka. Riba kufanya utajiona waendelea, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, baraka itatoka kabisa kwenye biashara na muamalat za ambao kwa muasi Mwenyezi Mungu na hata hujali. Lingine kumalizia inshallah taala, bado kidogo kuadhiniwa, kupatikana amana na ukweli, kuacha urongo kwenye biashara yako. Wallahi, wallahi mimi ni hivi, mimi wallahi ni hivi, kuapa, kuzungumza urongo, kufanya ghishi, kufanya yote mambo ya chini bora, kukata kwenye mizani, kufanya mengine, bora nipate kuendelea. Yale ukutolea baraka ndugu yangu, usione kwamba ni kuendelea ni mzigo unajibebesha, waliyadhu billah. Lingine la mwisho inshallah ni kuwa umetulia, umepata qinaa na kile alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikosa adamu ridha bilrizq, kama huridhiki, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yabtali 'abdahu bima a'ta, mmoja umwangalia kwa kile alompa. Faman radiya bima qasama Allah, yule atakayekuridhika na kile alopewa na Mwenyezi Mungu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam barakallahu lahu, Mwenyezi Mungu mtilia baraka na wawasaa, humwasia, akamtilia baraka kwenye zile riziki. Waman lam yarda lam yubarik lahu, kikataa kuridhika na kile Mwenyezi Mungu amekupa, utakosa baraka ndugu yangu hapa duniani na akhira. Tumezitaja zile sababu za baraka, tufanye mbio tuzifanye, umri ni mchache. Inshallah Mwenyezi Mungu atutilie baraka kwenye riziki zetu na yale tulojitahadharisha inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye kukaa mbali nao inshallah Ta'ala. Na Sayyid Al-Habib yuko hapa, mahali tumekosea inshallah Ta'ala, yuko yeye ndiye mwenyewe hapa, na Sayyid Bahsan alikuwa na sisi, sema nitatoka Lamu haraka haraka ni wahi, hiyo ndio ulul himma ahlu bait Rasulillah. Lakini inshallah yuko na sisi shekhe letu, Mwenyezi Mungu ampe umri tawili wa taa na baraka. Wa jazakumullahu khairan.